Mbalimbali za wadau wa amani, na ambaye nitakayeanza naye kwa salamu hizo ni Mheshimiwa Francis Mutungi, mdhamini wa JMAT na ni msajili wa vyama vya siasa Tanzania. Tafadhali karibu sana Mheshimiwa Francis Mutungi kwa ajili ya salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mdau mkubwa wa amani. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi.
Assalamu alaikum. Tumsifie Yesu Kristo. Tanzania yetu. Leo nimejikita kwenye salamu tu ya JMAT, lakini huwa kuna ile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti mbona inakuwa kinyonge? Kuna watu ambao wanashangaa katika hadhara hii, msajili wa vyama vya siasa anafanya nini hapa? Wamezoea kuona msajili wa vyama vya siasa akisimama, basi kuna Chadema pale, CCM pale na vyama vingine. Lakini kama mlivyosikia natambulishwa hapa, mimi ni mmoja wa wadhamini. Naona viongozi wenzangu wengine wamekaa kule. Bwana Sudi umechelewa kufika, hebu simama na wewe wakuone. Bwana Azan, hao ndio viongozi wenzangu tunapokuja kwenye swala la udhamini. Bwana kaeni. Nimependelewa mimi tu kukaa meza kuu, lakini mimi nitakiwa nikae huko. Ninachopenda kusema na wiwa kukisema, kwa kweli viongozi wa JMAT, nikianza mwenyekiti pamoja na katibu mkuu wake na safu nzima ya uongozi, mwapigie kwanza makofi nije niseme kwa nini nasema. Mimi ni mjumbe mmoja ambao kila siku natoaga udhuru kwa sababu nakuwa nimebanwa na makazi, lakini leo kwa mara ya kwanza nimeshangaa na kushtuka kwamba pamoja ni miaka 8, lakini kazi kubwa walioifanya inastahili pongezi kutokana na kwamba sehemu kubwa ni kujitolea. Nilikuwa nanong'ona hapo na mratibu wa kitaifa, namuuliza hivi hela mnatoa wapi nyinyi? Maana najua sisi hatuwapi hela. JMAT imesambaa nchi nzima, ni mikoa miwili mitatu ambao labda hawajafika mawilayani. Unaweza ukaamini kutokana na shughuli tuliyoiona hapa baada ya wajumbe kusimama kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi ya kujitolea na hususan yenye maudhui ya kutakia nchi hii amani na maridhiano, ndio maana msajili wa vyama ni mdau mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku, pamoja na kwamba sisi tunashughulika na siasa na vyama vya siasa, lakini maudhui makubwa ya vyama vya siasa ni kwamba tunawaitaga wakala wa amani. Hapa JMAT wamekosa marekebisho ya jina, nafikiri tutakuja tusuggest huko mbele ya safari, itakiwa iwe Jumuiya ya Kitaifa ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mambo yote tunayoyaona, iwe ni maendeleo, iwe ni mshikamano, vitu vyote hivi vinafanyika kama kunakuwa na amani kwenye nchi yetu. Mimi ni shuhuda nambari moja kwa upande wa madhehebu ya dini kwamba kwenye safu yetu ya siasa wametusaidia sana kutuliza munkari wa wanasiasa na kudumisha ile kitu tunaita amani. Manake mwisho wa siku siasa zikifanyika pasipokuwa na ustaarabu na utulivu na amani ikatoweka, hata shughuli zingine hazitafanyika. Hata kwenye majumba ya ibada tutakuwa hatuendi kwa amani, kwa sababu huku nje mtaani moto unawaka. Kwa hiyo wazo la kuleta swala la JMAT ni wazo la kupongeza sana sana. Mimi baada ya kukaa na wanasiasa nimejifunza kuongea sana. Sasa nisi nikaongea mwisho nikaongea na maneno ambayo mwenyekiti mgeni rasmi alitakiwa ndiye ayaseme. Naomba nishukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini nizidi kuwapongeza sana na kwa kipekee kabisa mlezi wa JMAT ambaye ndio mgeni rasmi, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwamba hii yote ni ishara ya ulezi wako. Asante sana.
Asante sana, makofi kwa Mheshimiwa Jaji. Naomba makofi hayo hayatoshi, tafadhali. Tanzania yetu, amani kwanza.